Kutoka kwenye bara la watenda maajabu ya soka, bara lenye kubeba vipaji vingi vya ajabu vya mchezo wa soka. Hivi umeshawahi kujiuliza kuhusu kipaji cha mlokole Ricardo Kaka? Waingereza hawawezi kuisahau ile Juni 22 mwaka 1986 wakati Diego Armando Maradona akiwaliza Waingereza kwa bao la mkono. Na hiki ni kizazi kingine cha Amerika kutoka Candelaria, Valle de Cauca nchini Colombia. Ilikuwa ni siku ya furaha kwa mzee Mauricio Caicedo na Bi Helinda Alegria. Ijumaa ile ya Februari 25 mwaka 2005 ilikuwa Ijumaa ya baraka kwa ardhi ya Colombia kumpokea binti mwenye kipaji kikubwa cha soka Linda Elizabeth Caicedo Alegria. Nyota njema huonekana asubuhi. Kwenye umri wa miaka 5 tu, mama yake aligundua kipaji cha mtoto wake, kwani Caicedo alipenda sana kupigapiga teke vyombo vya jikoni pamoja na midori. Walisema wataalamu wa lugha ya Kiswahili, mgagana upo hali wali mkavu. Belinda Alegria kaamua kumpeleka binti yake kwenye akademi ya Real Joachito FC ambayo ilikuwa mahususi kwa watoto wa kiume pekee, lakini binti huyu alilelewa pale. Kutokana na maajabu yake ya kusakata kandanda, ilimvutia sana rais wa akademi ya Real Joachito Rafael Murillo na kuamua kumpeleka kwenye klabu ya Palmeiras akiwa na umri wa miaka 10. Una kipaji kikubwa, tunza kipaji chako, weka jitihada na kamwe usiweke matumaini ya kufeli kichwani. Ilisikika sauti ya Murillo kwenye sikio la Linda Caicedo kimpa maneno ya kumtia hamasa. Mwaka 2019 Colombia ilianza kuimba jina la binti huyu mwenye kipaji kikubwa baada ya kujiunga na klabu ya America Cali inayoshiriki ligi kuu ya wanawake nchini Colombia, akifanikiwa kufunga mabao 7 kwenye michezo 7 kabla ya kuhamia Deportivo Cali ya nchini humo mnamo mwaka 2020, kisha kujiunga na Real Madrid mwaka 2022 ambapo yupo hadi sasa. Caicedo ambaye amecheza mechi 50 kwa ngazi ya vilabu amefanikiwa kufunga mabao 21 huku akicheza mechi 22 za timu ya taifa ya Colombia na kufunga mabao 7 pekee. Caicedo ambaye ameifungia Colombia mabao mawili kwenye michuano ya kombe la dunia la wanawake mwaka 2023 amefanikiwa kuisaidia Colombia kutwaa ubingwa wa Copa America 2022, ubingwa wa bara la Amerika ya Kusini kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 17 pamoja na kombe la dunia kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 17.